Za bure.
Za bure.
Ziko, naona wabunge wengi, ziko wabunge wanapatiana kwa wingi. Ziko nimeziona zikielekea pande za Nyanza. Mimi ni nyingi kocho kocho. Sijui anamaanisha aje, sijui nilete ushahidi upi, lakini mimi nimeziona, najua wabunge wengi, maseneta ambao wamezichukua na wanapatia wananchi wao. Nimeona mpaka pale mkoa wa Magharibi yule gavana Oparanya wakiwa na pia na yule ni waziri anaitwa Wamalwa, rafiki yangu, wamepatiana baragoi kwa wingi kwa wingi kwa wingi mno. Wajua pia vitu zingine zinafanywa chini ya maji, kwani huwezi leta watu pamoja uwapatie, otherwise itakuwa unaleta unakiuka zile sheria ambazo zimewekwa kupigana na hili janga. Lakini nakwambia ni jingi mno kochokocho. Nakwambia watu wana pondoa pondoa mseto wa makochokocho huko kila mahala, na mambo ni mazuri kabisa. Haya,
Nafikiri mheshimiwa, manake umesema hayo ndani ya NTV Sasa, tunakupa kazi utupe ushahidi wakati wowote ambapo watakuwa wanawasilisha, kama ni mask, kama ni sanitizer.
so sijui ni nini.
Ashasema ni chini ya maji.
Wajua sasa shida nyinyi watu wa magazeti mnatufurahisha. Tukiita watu alafu tuanze kuwapatia, mnaanza kuleta porojo. Hawa viongozi wanaleta watu pamoja, wanafanya huu ugonjwa uweze kusambaa. So wengi tunapatia chini ya maji, chini kwa chini, chini kwa chini. So hata sasa sijui tufanye nini. Tufanye hili, mnaleta scandal. Tukifanya chini, mnasema hatupatiani. Ziko nyingi mno kabisa. Viongozi wanapewa chini kwa chini huko, watu wamepewa kwa wingi kabisa.
Jua kiongozi lazima uwe unachukulia wajibu uliopewa kuzungumza na taifa kupitia NTV kwa uzito wake.
Ndio.
Tangazo la kwamba tutapewa sanitizer za bure na mask za bure lilitolewa na rais mheshimiwa. Inakuwaje alivyosema rais sasa imekuwa ni chini kwa chini? Mkoa wa Magharibi sasa chini kwa chini, maana yake ni Oparanya na Eugene wapeane. Sasa amesema mwenyewe. Hivyo hivi vifaa kama vyapeanwa sasa vyatumiwa kisiasa. Maana mkoa wa Magharibi tunajua kwamba Mheshimiwa Oparanya na Mheshimiwa Eugene wanatumiwa kuwavuruga wale viongozi wengine. Hivyo haya ndio matatizo ya siasa ya Kenya mamangu, kwa sababu kila kitu mwanasiasa anakitumia ili kuwa ni mwenye kupata faida fulani. Kwa hivyo hata hizi kama zipo, mimi sijaziona, wewe hujaziona, labda watazamaji wetu watatuambia wameziona.
Na ndiposa nimemwambia kama watakuwa wanawasilisha, hata kama wanafanya chini kwa chini kama nilivyosema, unachukua ile tu video ama hata kama ni kupiga picha na mtu aseme kwamba nimepokea kutoka.
Na mbona wanasiasa wagawe, mbona wasipeleke hospitali katika zahanati?
Aha. Na nataka tujaribu tena tuwasiliane naye Caleb Kositany ambaye ni naibu katibu mkuu wa Jubilee na mbunge wa Soi. Kama unanipata, tulikuwa tunazungumza kuhusu mabadiliko katika kamati za bunge, na mheshimiwa, kila kukicha mmekuwa mkimponza Rais Uhuru Kenyatta mkidai kwamba mna idadi bungeni. Je, kulikwenda vipi?
Swala la kama tuna idadi bungeni imedhihirika kwamba wakati walibadilisha kamati ndani ya Jubilee hawakuwa na idadi ya kuweza kuwapa wengine hizo kazi, ikabidi waende katika chama cha ODM, chama cha KANU na vyama zingine ndogo ndogo, ndio wakawagawia hayo viti katika kamati ya bunge. Lakini nimesikitika sana kusikia kinara wa Senate, rafiki yangu mkubwa, Senator Kang'ata akisema kwamba ilibidi watoe watu wenye masomo ya juu ili waelekezwe katika hizo makamati na kugawa katika kulingana na kikabila. Wajua kwamba katiba ya Kenya inasema kutakuwa na kiongozi ya walio wengi ambaye ni serikali na viongozi walio chache katika bungeni, na kuna kamati haswa ambazo zimetengwa ambazo watu ambao ni viongozi walio wachache ama chama iliyo na wachache katika bunge watasimamia hiyo kamati. Hiyo ni kamati ya uchunguzi ya fedha za serikali, PAC, na ile kamati ya PIC, Public Investment Committee. Hiyo hakuna mtu wa serikali anaweza kuwa mwenyekiti wa hizo kamati, na hivyo hizo kamati zingine ni za upande wa serikali kuendeza mambo yake. Shida ambayo tuko naye katika chama chetu cha Jubilee ni uongozi wa chama cha Jubilee, na haijatuita sisi wabunge tuende katika mkutano wa PG ambao tunajadiliana ili rais atuambie maoni yake ni hivi, BBI ni nini, Big agenda four, Big Four agenda, ana maono yake ni nini, na sisi pia tutoe mchango yetu ili tukubaliane, aidha atushawishi tukubaliane naye ama tumshawishi akubaliane na sisi. Hatujawahi kuwa na mkutano. Hata unaposikia Kang'ata akisema kwamba anaiunga mkono BBI, anaiunga mkono BBI kwa sababu rais amesema. Mimi siwezi kuunga mkono BBI kwa sababu fulani amesema ni mzuri. Mimi ninangojea mpaka nione BBI itatoa maelekezo gani, nione inafaidi wananchi wangu ambao ninawawakilisha, wananchi wa Soi kivipi, alafu ndipo tutatoa uamuzi. Jambo lingine ni kama mchambuzi huyo mwingine amesema kwamba sasa katika bunge la Kenya hatuna upinzani tena, hatuna wa kuangalia serikali ama wa kukosoa serikali kwa mambo ambayo utendakazi wao. Leo hii katika gazeti ya leo, wasikilizaji, tumeona katika headline kwamba Junet anachunguzwa kulingana na wizi ya fedha za NYS. Huyo huyo Junet wiki iliyopita wakati Anne Waiguru alikuwa amepelekwa Senate kwenda kuchunguzwa, yeye ndiye alisema chama cha ODM kitasimama na Anne Waiguru. Anne Waiguru tunajua yeye na sakata ya NYS. Na ningependa kuuliza pia hao wa ODM wanajua nini kuhusu hii sakata ya fedha ambayo zimefanyika katika KEMSA? Na sana sana Junet na Gladys Wanga wanajua nini kuhusu sakata inayoendelea katika KEMSA? Kwa sababu tusidanganyane kwamba eti tunakutana tunajali maslahi ya wananchi, hali tunafanya biashara hata mpaka wakati wa janga la COVID-19 tunafanya biashara ya kujitajirisha na kugandamiza maisha ya wananchi. Kwa hivyo chama cha Jubilee tumepoteza mwelekeo.